Karibu ku deuxième émission yetu ya Espace Covid. Tunarudia tena, tunatafuta tia ukutateria Mkiswahili anasema ni Mkiswahili banasema kusasisha juu ya vitu ya COVID, juu ya etape, juu ya vitu ya vaccin kwa pitikana mu dunia na mu Norvège, Kristiansand kote tukoshe tunaikala. Hakuna mingi sana ina change, tungali tuko mu octobre hivi, mais kuma pourcentage inapanda kidogo hivi, tunakuwa 91% ya population iko vaccinée, beko yula 18 ans. 85% ina 85% biko na bashakamata dose mbili ya vaccin. Donc ni vile vile gisi tulikuwa na wazee itakuwa gouvernement tunatambia tu ko iko mzuri na kukamata troisième dose juu itakusaidia kuprotéger contre COVID na malali yenye kuna tawala masiku ingine. Iko bana priorité sana ba mama ya mimba, mama beko na mimba bana ba priorité. Donc babwana, bandugu, bamama beko na mimba bana ba conseiller, bana ba recommander ki mkamate vaccin juu iba protéger contre na malali mbalimbali yenye kwapitikana koto COVID, mais na malali yenye kwapitikana juu unazala uzale calme bila problème. Voilà, sasa juu ya troisième dose mama mwi Oktoba hakuna mingi ya kusema, ni ile ile ko presque ya mu novembre, pardon, ya mu septembre ndio kingaliki. Donc yote kingaliki ku site ya commune ya Kristiansand wala commune unaikala ndani, unaweza enda angalia, unaangalia, unajiinformer wewe pia, unaangalia vitu vingo na besoin juu ya kuvoyager, juu ya vaccin, juu ya yote tu kapitikana hii masiku juu ya bien yako. Wala kama una nguvu unaita fastlege wako, mganga wako anaweza kuexpliquer kidogo, na kama iko nguvu anaweza kutafutia tolk mwenye anaweza kuwa pale juu ya kusaidia kuelewa nini iko napitikana. Hii corona hii danger, depuis ilianza haipendi isha. Tunatengia 2022, mais corona ngale tunashie. Hakuna mwanaweza siku gani itaisha, hakuna mwenye atakwambia atapatia réponse moya yenye itakufurahisha sijui vile mwezi fulani, mwaka fulani COVID itakuwa ishapotea. Hakuna mwanajua. Mais yenye tuko sûr tunaka tutaishi na COVID mu société sasa tu malali zingine, kutakuwa ma vaccin, kutakuwa madawa na batu wataishi normal saki zingine zinaishi tu mu dunia, mamalali mbalimbali. Wala njo vile wama Mungu atuendelee kutulinda na tutaendelea hapana nasaidiana ma information tukapata mbalimbali. Merci tena kwa MD na aide batupatia juu ya kufai mabiti yote. Merci na Mungu ababariki, na tutaongea tena nyuma kwa émission ingine ya kufuata. Bye.